Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, maneno yanasema tastati'u al-ummu al-inaya bi'ashara abna. Mama ana uwezo mkubwa sana, na sote tuna utambuzi wa hili. Mama ana uwezo mkubwa sana wa kuwalea watoto hata 10, watoto hata 20, watoto wake amewazae mwenyewe, watoto 15, anao uwezo wa kuwalea kuanzia wadogo mpaka wanakuwa, na wasomesha wote, wanapata kazi nzuri. Kama wanawake wanaolewa, kama wanaume wanaoa, wanajenga majumba yao, lakini yeye anabaki kijijini peke yake. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kuwalea watoto wote hawa. Mama ana uwezo wa kuwalea, lakini ahyanan 10 abna la yastati'una al-inaya bi ummin wahid. Allahu akbar. Ma'al asafi shadid. Cha kusikitisha, kuna wakati hawa watoto 10, hawa watoto 15, hawa watoto 20 hawawezi kumlea mama yao mmoja tu, hawawezi kumlea. Wameshasomeshwa, wamelelewa tayari, wamekuwa, wameshaozeshwa, kila mmoja ana maisha yake. Mmoja yupo Morogoro, mwingine yupo Zanzibar, mwingine yupo Dar, mwingine yupo Kigoma. Kila mmoja ana maisha mazuri, ana kazi yake. Wamesoma na wamesomeshwa na mama yao, wamefika mpaka ma PhD. Mama yao amejinyima, halali usiku kucha anafanya kazi kuwasomesha watoto wake. Amejinyima kuvaa vizuri kwa sababu ya wanawe. Wameshakuwa tayari, wamemaliza masomo, wana maisha yao. Wote wamemtenga mama yao, wamemuweka kijijini kwenye kijijumba cha udongo cha makuti. Mvua ikinyesha, mama ananyeshewa na mvua, mama anapata tabu, mama ana maisha magumu. Lakini ukiuliza mama huyu mwanae ni nani, unaambiwa ni waziri, unaambiwa ni mbunge fulani, unaambiwa ni mtu ambaye anamiliki kampuni fulani sehemu fulani, ndiyo mama yake. Ndugu zangu, inasikitisha. Kwa hiyo kuna wakati watoto 10 hawawezi kumlea mama mmoja, lakini mama ana uwezo wa kuwalea watoto 10, 15, 20. Lakini kinyume chake, watoto 10 hao hawawezi kumlea mama yao mmoja, wamemtenga, wamemtupa mama yao. Baba yao wamemchukua, wameenda kumtupa kwenye jumba la kulelea wazee, wameenda wamemtupa kule, wamemuweka alelewe kule. Na siku hizi ndugu zangu, maisha yetu tunayoishi ndio tunachukua mambo ya kizungu, kwamba familia yangu mimi, mama sio katika mimi, mama hayupo katika my family, hayupo mama wala hayupo baba. Maisha ya kizungu hayo. Shaka Uislamu haupo hivyo. Uislamu mama yuko katika familia yangu, ninachokihangaikia ni mlishe mama yangu kama ninavyomlisha mke wangu. Raha iliyoje, unamchukua mama yako unamjengea kijumba mjini kizuri ili aenjoy maisha, aishi vizuri. Au kama hataki kuja mjini, pale pale kijijini unamjengea kijumba kizuri kabisa cha kupendeza, anaishi vizuri. Usimpe nafasi mama akanyanyua simu akakuomba hali ya kuwa unacho. Ziba hayo mapengo, mama asinyanyue simu akakuomba. Lakini kinyume chake, mama akipiga simu tunamkatia simu, ndugu zangu. Mama akipiga simu tunamtenga. Mama akipiga simu tunajua moja kwa moja anataka kuomba huyu, hana lolote zaidi ya kuomba pesa. Kwa hivyo tastati'u al-ummu al-inaya bi'ashara abna, lakin ahyanan 10 abna la yastati'una al-inaya bi ummi wahid. Mama anaweza akawalea watoto 10, lakini kuna wakati watoto 10 hawawezi kumlea mama mmoja. Walhamdulillahi rabbil alamin.